Mambo matatu tu ambayo baba yetu alikuwa akisisitiza katika maisha yake, na alioniambia la mwisho siku ya Jumatatu majira saa 3:30 asubuhi. Alikuwa anasema hivi: wanangu, ogopeni dharau kama ukoma, ogopeni uchoyo kama uchawi, ogopa dhulma kama kifo. Kofio na monomo newonowefa. Na katika kuonyesha hilo, akawa alikuwa na eneo mahali alinunua kwa hela ya mtu, na akasema hilo halituhusu sisi, eneo lake huyo mtu atakabidhiwa. Nami ninawaomba ndugu zangu wote tuyaishi hayo, tuogope dharau, choyo na dhulma. Mungu atusaidie tuendelee kuwa na umoja tulio nao, tuendelee kuthaminiana kama tunavyothaminiana, na kila mmoja atekeleze wajibu wake. Kama Baba Padre alivyosema, kama unalia lakini aliyekuwa anakuambia uishi hutaki kuyafuata, haina maana. Kama ulikuwa hujabadilika, sasa leo muda huu tunapomsindikiza, badilika. Shingisheke gambo wandu wanja wakamanyapwe, lakini mako kwa mtu kunumlinyi alawe nawe necha amlekie aende na uforo, aende na sia, aende kudhaya atieti. Mdhamwire ifo mbiu, mdhamwire ifo mrimenyi, sameheni, lekien, luchumie. Na siayo ya mrumi iluire iluware na wajale wakosia mdhalusuweso. Kokona kosena na mono wa mae, nyiwe na mono wa mae, shilusuo sofo. Naso wana lukundane, shawonyeshawo, sharunyisharu, luchumie, losepiu. Mungu atubariki na tusaidie, tusiogope, tusifadhaike, tusimame imara. Asanteni sana.